Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu na dada zangu katika kibinadamu na ndugu zangu na dada zangu katika imani. Karibuni muda na wakati huu ambao nataka niweze kuzungumzia vitabu nilivyopatana navyo, na nikaona vitabu hizi ni vizuri niweze kueleza dunia, maana kuna utajiri mkubwa sana ndani ya vitabu hivi na kuna elimu kubwa inayohusiana na afya zetu. Ugonjwa wa diabetes ni ugonjwa ambao umelemea ulimwengu na watu wengi wameathirika na ugonjwa huu wa diabetes. Nilipatana na mama fulani, mama wa imani, mama anayemtegemea Mungu na mama ambaye amejitokeza kwa ajili ya kuwasaidia watu na pia kusambaza elimu hii ya vitabu ili dunia iweze kupona ama kujitibu. Yaani mtu awe daktari yeye mwenyewe ajitibu bila kuenda kwa duka za madawa kununua madawa. Ujitengenezee dawa wewe mwenyewe, uwe daktari wako mwenyewe. Na nimekubaliana kwa sababu kitabu hiki kwa kweli unahitajika tu wewe uchukue muda wako kusoma. Ukichukua muda wako kusoma na pia kutoa pesa zako kukinunua, kutoa pesa zako kununua kitabu hiki, unaweza pia ukatumia kitabu hiki kuwatibu watu. Nimekutana na watu ambao wametumia vitabu hivi na wametajirika sana kwa sababu wametumia elimu iliyo ndani ya vitabu hivi kutibu magonjwa ambayo yamewalemea madaktari wa kizungu. Na ndio nikaamua kufanya research ya kuangalia watu hawa wanaotibu magonjwa ambayo yamelemea ulimwengu. Nikataka kujua wana siri gani, haswa kwa wale ambao pengine ni Waadventista wa Sabato, wanaweza wakanielewa kwa haraka sana ninapozungumzia swala la hiki kitabu. Kwa hivyo nitaweza kuwapea namba ya yule ambaye anauza vitabu hizi na yule ambaye ana vitabu hizi na zaidi ya vitabu hivi. Kama wewe utahitaji, utampigia na ataweza kukupa maelekezo. Lakini kama kuna mtu ambaye ana diabetes hii, wewe soma kitabu, utamtibu ukiwa nyumbani, utamtibu. Utasoma maelezo yaliyo ndani ya kitabu hiki, alafu utaweza kumtibu. Hilo ni jambo ambalo nimekuambia, na usifikiri ni rahisi. Unajua kuna watu wanataka vitu cheap, vitu vya rahisi, lakini wakati wanapogojeka wanaenda kutoa mamilioni ya pesa kwa mahospitali. Lakini kitabu hiki anaweza kosa kukinunua kwa sababu anaona kama ni pesa mingi. Hiki kitabu kinaweza kukusaidia na kisaidie jamii inayokuzunguka. Hapa nina kitabu kingine ambacho kinaitwa Healthy Body. Healthy Body. Mungu ndiye aliyetuumba, anajua mifupa, anajua nyama na mishipa na mahali damu inapoenda, kila kitu mpaka kwa akili yako. Na Mungu kwa sababu anawafunulia watu elimu, nataka nikwambie bado kitabu hiki ni cha maana sana, ni dhahabu kubwa sana kwa jamii. Kama jamii inaweza kukubali kusoma na maelekezo yatakayotolewa kwenye kitabu hiki, muweze kuyafuata maelekezo haya, najua ya kwamba magonjwa mengi ambayo yanawasumbua watu kwa siku hizi yataweza kupata dawa zake. Hakuna ugonjwa ambaye Mungu hatibu, lakini watu wameenda kutegemea dawa za kizungu wakati Mungu ameweka nature, mazoezi na mambo mengi tu ambayo utayasoma hapa, ambaye kila mtu akiweza kuyafuatilia, kila mtu akiweza kufuatilia ataweza kujitibu yeye mwenyewe. Sasa hizi vitabu vitatu hizi nitavishika namna hii Nitavishika namna hii. Mimi nimeweza kujaliwa kuwa na hizi vitabu vitatu. Kama kuna vingine bado Mungu ataendelea kujifunua ama kunifunulia niweze kujua. Hizi vitabu zimebeba elimu kubwa, ndugu zangu. Zimebeba elimu kubwa inayohusiana na afya. Afya haijalishi wewe ni mfalme, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni maskini. Afya inatakikana kila mtu awe na afya nzuri. Sasa wewe ambaye unaweza kutaka maelezo zaidi kwa vitabu hizi, ninataka niweze kutoa namba ya simu ambaye utampigia, atakupa maelekezo. Utapiga namba ya kujumulisha, alama ya kujumulisha 254 713 002 6110, alama ya kujumulisha 254 713 002 610. Kwa Kiingereza +254 713 0026110, +254 713 002610. Utaweza kupata vitabu hizi kama utapiga namba hiyo na uweze kusoma. Unaweza kusoma vitabu hivi. Leo watu wanasema hakuna kazi. Watu wanasema ya kwamba hakuna kazi, wakati watu ni wagonjwa, hawana wenye kuwatibu. Kama wewe umesoma ukafika university, mimi nataka nikupe siri moja. Kama wewe umesoma ukafika university, kile kizungu kiko hapa unaweza ukakisoma na ukaelewa. Mimi nataka nikuambie kitu. Nataka nikupe kazi ambayo utaifanya na italipa. Kazi ambayo utaifanya na hiyo kazi italipa. Na kuomba uchukue vitabu hizi vitatu, alafu Mungu akusaidie upate pesa kidogo za kuweza kutengeneza vile vitu ambavyo vinaongozwa na vitabu hivi, na Mungu akujalie watu walio na magonjwa uweze kuwatibu. Mimi nakwambia kwako watu watapaga laini. Watapaga laini ukiwatibu. Ugonjwa huu wa diabetes, huu ugonjwa wa diabetes, huu ugonjwa wa diabetes haujalishi wewe ni wa dini gani. Waislamu ni wagonjwa. Ukienda pale Eastleigh katika jiji la Nairobi, kuna mahali ambapo kunaitwa Eastleigh. Sana sana ni Wasomali wako katika eneo hilo, lakini ukienda kuhesabu duka za dawa za kizungu, chemist, utapata ya kwamba hiyo ndio biashara ambaye inalipa ama ndio inafanya kazi sana. Kama kuna biashara inalipa kwa sasa ni biashara ya kuwatibu watu. Lakini kile ambacho ningeomba ni ya kwamba watibu watu bado ukiwaeleza habari za Mungu ya kwamba Mungu anaponya. Na kwa sababu Mungu anaponya, ametupa nature ambaye ni dawa ya kuwatibu watu wake. Kwa hivyo mimi sina maelezo mengi zaidi ya hapo, lakini ile kitu ningekuomba ni ya kwamba wewe tafuta huyo mama na wewe uweze kujifunia jambo kama hili. Ingawa mimi wakati mwingine Kiingereza sijasoma sana, lakini mimi nitajitolea kusoma vitabu hivi alafu niweze kuwa daktari wangu mwenyewe na daktari wa nyumba yangu. Asanteni.